Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Rashid Makame, akiwasilisha ripoti amesema ushirikishwaji wa wananchi katika kufahamu kanuni utaweza kusaidia kujua sheria pindi panapotokea makosa. Aidha, kamati hiyo imeshauri taasisi za serikali kuongeza zaidi mashirikiano na Tume ya Kurekebisha Sheria ili sheria na kanuni zinazotungwa ziwe na manufaa kwa wananchi.
Pokea ushauri wa Tume ya Kurekebisha Sheria ya kutaka kuongezwa na kuimarishwa zaidi kwa mashirikiano na taasisi nyingine za serikali katika hatua mbalimbali za kutengeneza sheria na kanuni. Jambo hili ni muhimu ukizingatia kuwa Tume ya Kurekebisha Sheria inafanya utafiti na kwenda mbali zaidi kwa wananchi wa kawaida kujua mahitaji ya sheria yaweje na mwitiko au utekelezaji wa sheria unakuwaje.
Wajumbe wa baraza hilo wakichangia ripoti ya kamati amesema bado zipo changamoto katika masuala ya mirathi, hivyo ameshauri kuwekwa kanuni nzuri zitazosaidia masuala hayo.
Kama tunavyoelewa, mambo ya mirathi ni mambo yenye migogoro sana katika familia zetu. Kukosekana kanuni ambayo inaweza kuichambua sheria ile ikaweza kuirahisishia kazi ni tatizo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hapa imeelezwa kwamba sheria hii imetungwa tangu 2007. Ni jambo la masikitiko kama mpaka muda huu kanuni yake haijapatikana. Lakini pia yamejitokeza masuala mazima ambayo sisi wenyewe ni mashahidi, tunayaona kila wakati unapofika wakati wa hija. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kungelikuwa kanuni zipo na utaratibu mzuri ukapangwa, yasingeweza kujitokeza masuala kama yale tunayoyaona, wananchi wetu wanadhulumiwa pesa zao halafu hawapati kushiriki katika ibada ile tukufu.
Ile sheria lazima iweke bayana kwamba ukiwa umechukua leseni ya kutoa huduma na hutaki kutoa huduma, una ubaguzi wa kutoa huduma, basi sheria ichukue mkondo wake wa kunyang'anywa leseni.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Haji Omar Kheir, wameahidi kufanyia kazi maoni na michango ya wajumbe wa baraza hilo.
Kwamba kuna changamoto zimejitokeza, zimeonekana na kamati yenu au kamati yetu hii ya kanuni. Hilo sisi kama ni wizara upande wetu tumelipokea, na kubwa zaidi limezungumzwa sana swala lile la wakfu na mali amana, hasa kwenye kanuni zake. Kanuni zake kuna lugha mbili zimetumika, ya Kiswahili na Kiingereza. Mimi nadhani hilo ni la kimsingi na lazima tuliangalie. Kanuni zetu haziwezi kuwa na lugha mbili, lazima tutumie lugha tena ile ya taifa ndio tuipe kipaumbele.
Kanuni ni sehemu ya utekelezaji wa sheria. Kwa hiyo kanuni ni sheria, na ikesha kuwepo hiyo kanuni, kuondoka kwake ama muifute ama muirekebishe. Kwa hiyo sasa hivi katika sheria yetu ya serikali za mitaa imetambua kuwepo kwa kanuni.
Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani, Mwanajuma Said, ZBC.